Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV, na nikwambie uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umemwandikia ujumbe mshambuliaji wao kijana, namzungumzia Waziri Junior. Ameandikiwa ujumbe ambao nitakufahamisha kile ambacho kimeweza kuweza kuandikwa kuhusiana na huyo mwamba wa CCM Kirumba, Waziri Junior, na mengi zaidi ambayo pia nitakufahamisha. Nafahamu pia kuhusiana na taarifa zake zilikuwa zikizungumzwa za yeye kuweza kujiunga na klabu ya Ihefu ya pale jijini Mbeya. Hayo yote pia nitakufahamisha kwamba yamekaaje au mambo yakoje, atatua kwenye kikosi cha Ihefu au iko vipi, kwa sababu dirisha la usajili ndio hili na kila mchezaji anahitaji kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo kuna wale ambao wanapelekwa kwa mkopo, lakini kuna wale wapya ambao wanaweza kuweza kusajiliwa. Kuna ujumbe wake Waziri Junior tokea ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa pia ukimkaribisha rafiki yako ni vizuri bwana. Tukawa nafahamishana hapa, yani usipate taarifa peke yako tu alafu kuna mtu mwingine ana uhitaji wa kuweza kupata taarifa na hajui azipate wapi, basi mwambie kwamba ni Voice Kitaa TV atazipata taarifa hizi. Lakini nikukumbushe uweze kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram huko mitandao ya kijamii Voice Kitaa TV itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOY, inasomeka Realboy Eva, hiyo itakuwa ni mpango mzima. Sasa nayo taarifa kuhusiana na Waziri Junior, Waziri Junior ambaye ametajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Ihefu, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyo dili lake huenda lisifanikiwe na huenda asijiunge na kikosi hicho cha Ihefu kwa mujibu wa taarifa zilizopo. Na imetaarifiwa Ihefu waliweza kuandikia barua Yanga ya kuweza kuwaomba kumchukua Waziri Junior kwenye dirisha hili dogo la usajili au kuweza kumchukua kama mchezaji wa mkopo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndani ya kikosi chao au kuweza kutoa msaada ndani ya kikosi cha Ihefu. Sasa uongozi wa Yanga kupitia kamati yake ya usajili imetupilia mbali kuhusiana na mabosi wa Ihefu kufuatia barua yao ya kuweza kumtaka mshambuliaji Waziri Junior akajiunge nao kwa mkopo, na ni takriban mwezi mmoja sasa Ihefu ambao waliandika barua yao kwenda kwa uongozi wa Yanga wakimuomba Waziri Junior ajiunge na kikosi chao baada ya kusikia wanataka kuweza kumtoa kwa mkopo. Kocha mkuu wa Ihefu Zuberi Katwila ameweka wazi kuwa pamoja na kuendelea kuaminishwa na uongozi wa Yanga kuwa atapewa saini ya Waziri, amepata habari za ndani kuwa mchezaji huyo huenda akapelekwa Coastal Union ya Tanga. Zuberi amenukuliwa na kusema hivi: nimesikia uwezekano wa kumkosa Waziri ambaye tuliwaomba Yanga tupatie kwa mkopo tena mapema kabisa. Nilimtegemea sana Waziri kuja kutusaidia, ila kama kweli wameamua kutokutupatia sio mbaya. Kwa sasa tunajitahidi kuweza kuwatumia washambuliaji ambao tumewapata kipindi hiki, lengo likiwa ni moja, kuweza kupata matokeo chanya. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Zuberi Katwila. Sasa Waziri Junior kuna ujumbe ambao ameandikiwa, na ujumbe huu upo kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa ofisa wa uhamasishaji wa Yanga. Naweza kusema kwamba kwa niaba ya uongozi wa Yanga, Antonio Nugaz ameandika ujumbe kwenda kwa Waziri Junior, ujumbe ambao ni mzito kidogo. Sasa wacha na mimi ni usome kwa uzito Kama ambao Antonio Nugaz ameandika au jinsi ambavyo ametumia uzito kuweza kuandika ujumbe huu. Nugaz anasema hivi: nimekaa na kutafakari sana na nikasema niandike kidogo kuhusu wewe, mwamba wa uwanja wa CCM Kirumba, ambaye tokea kuanza kwa msimu huu wa ligi kuu sijamuona yule Waziri Junior aliyekuwa mwiba wa kufumania nyavu vile atakavyo. Kuanzia upigaji wa vichwa, kufunga kwa ustadi na magoli ya maudhi, umahiri wa kukimbia vizuri kwenye eneo la hatari, chenga na hata namna ya kuuficha mpira ni miongoni mwa sifa zako Waziri Junior. Ila naamini kwa kudra zake Allah utarejea vyema na tutakuona ukifunga utakavyo. Tulia Waziri, tulia. Wewe unajua ni kiasi cha kuwa na utulivu tu. Ndivyo ambavyo anaandika Nugaz. Ameendelea kusema natamani kuona hustuki hata ukikosa nafasi ya wazi, ila natamani kuona unafanyia kazi mapungufu yako na makosa madogo madogo ili kuzidi kuimarika na kupata utulivu, ila wanayanga wanakuamini mno. Napenda sana nidhamu yako ukiwa mazoezini, nidhamu yako kwa viongozi na hata ambao umewazidi umri. Anaendelea kuweza kuandika Antonio Nugaz, na kuombea kwa Allah akupe heri na fanaka kwa mwaka huu 2021 upate unachokitaka. Ila Waziri wewe unajua, weka shaka pembeni, cheza mpira. Kutoka kwangu Antonio Nugaz wa Fans Engagement Department. Waziri Junior, kongole kwa mchango wako, ila kaza na upambane. Halafu akamalizia kuandika Waziri Junior 10, halafu akaandika hashtag shukran Waziri Junior 2021. Sisi ni Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Huo ndio ujumbe wa Antonio Nugaz kwenda kwa Waziri Junior. Unaweza kusema kwamba kwa sababu ni moja ya viongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ni mkuu wa kuhamasisha pale. Kwa hiyo niseme ni Yanga wameweza kuweza kumpa ujumbe Waziri Junior, lakini pale mwanzo alivyoanza Antonio Nugaz, do haya, amemwombea kila lenye heri na sisi tumwombee kila lenye heri pia Waziri Junior. Nimeona ni kuunganishie pia uweze kufahamu kuhusiana na Waziri Junior. Wewe mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na uhondo, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie asante kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe na uendelea kuweza kufahamu taarifa mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.